Mombasa wanakula 300,000 wololo mayo. Linet, ukipata pesa vile utafanya kwa hiyo nyumba, ninaisema leo, pengine mlikuwa mwijui, kuanzia leo itaonekana. Ukipata pesa kulingana na vile utafanya kwa hiyo nyumba, huyo mzee atajua huyu mke amefika. Ukipata pesa kulingana na vile utafanya kwa nyumba yako, huyu mke ataona na kweli huyu tuko na hela, na kweli huyu, maana anaona future, anaweka pesa kwa vitu ambavyo vitatujenga. Kununulia nguo si vibaya, lakini kwa nini kila siku nguo? Akili yake tu ni nguo, akili yake tu ni nguo, akili yake ni nguo. Hakuna kitu kingine inaingia kwa akili yake. Na wewe ndio ukipata pesa, mara sijui umeenda, mara sijui umeenda, mara sijui umeenda, mara sijui umeenda. Mnaenda wapi? Kuanzia leo kila mtu aende atoe maono yake yenu. Mwende mkae kwa baraza yenu, mkae chini, mseme maono, sema yako, sema yako, alafu mziunganishe pamoja, mchonge maono moja. Sema maono ya familia, maono ya familia, msilete pamoja, mtoe moja, nyote wawili mkuwe na maono moja ya ndoa na maono moja ya familia. Ndio kila mtu anapofanya kitu anafanya kitu permanent, kitu permanent. Iko mtu nimeona hii town, namjua. Wakati ninaanza maisha anaendesha gari, wakati ninaanza maisha anakaa nyumba kubwa, wakati ninaanza maisha ako na pesa mingi. Jana nilitembea Nyagacho nikapatana na huyo mtu akitembea mguu na amevaa nguo amerarukiwa. Nikakumbuka huyu mzee, si ninamkumbuka, alikuwa na pesa, alikuwa na gari, zilienda wapi? Lack of vision. Leo tutakuona naye, kesho tutakukosa naye. Ndio unaendesha gari, ndio unakaa vizuri. Maono yenu ndio itatuma muendelee kwenda juu, sio kwenda chini. Na hizi pesa zile zinakuja nyingi sana, kalkuleta ikuje zipigiwe hesabu vile zitaleta manufaa kwa familia. Tuache tu kuinvest kwa kuvaa, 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 kukula, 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 kukula. Tunasahau vitu ya maana. Angalieni maono ya hii familia. Maneno yangu ya mwisho. Linet. Nikiongea kuhusu Linet naongea kuhusu wanawake wote. Kwa nini uliolewa? Uliolewa uwe mke, sio mwanaume. No, umeoa uwe mume, usiwe mwanamke. Unajua leo competition iko kwa manyumba. Wanawake wanataka kuwa wanaume na wanaume wengine wanataka kuwa wanawake. Watu wanaingia kwa ndoa na waelewi ni kwa nini wako ndani. Kuna vitu ambayo mke na mume hawaipasi kusumbuana kwa nyumba. Kuna majukumu Linet, nataka nikuambie hii ni permanent. Kuna majukumu kwa ndoa ni yako permanent, ndio huwa hafai kufanya. Msiniletee unajua kusaidiana, hakuna. Kuna majukumu ambayo ni yako, ni wewe unapaswa kufanya, na ukiyafanya anahisi yeye ni mume. Leo tuko na wanaume wako na wake kwa manyumba, lakini wanawaza, wanakwambia mimi niko na mwanaume mwenzangu kwa nyumba. Leo tuko na wadada wanalalamikia waume zao, wanasema mme wangu anakaa kama mwanamke. Jambo likitokea hata hataki kutatua, mimi ndio natatuaga zote, mimi ndio nafanya zote. Umeolewa uwe mke, usijaribu kukuwa mwanaume, hautaweza. Na siku ile utajaribu kukuwa mwanaume, utatoa mwanaume hapa ndani, utatoa mwanaume hapa ndani. Mhubiri mmoja alihubiri akasema mwanaume alipoumbwa alikaa na Mungu wa kwanza, aliishi na Mungu. Wanatheolojia wanasema alikaa miaka sijui 300, alikaa na Mungu. Baada ya hiyo akawekwa katika shamba la Edeni, akakaa na wanyama. Akakaa na nini? Akakaa na simba, akakaa na ndovu, akakaa na crocodile. Mwanaume kulingana Unaweza ukaona Mungu kwa nyumba yako, na kuna vile unaweza ukakaa ukaona simba. Kuna kitu ambao wanawake ukichokora kwa mwanaume anaona umekuja sana, sasa ile usimba inatokezea. Na ni wakati unajaribu kukuwa mwanaume, hata ujaribu hawezi. Be yourself, kuwa tu mke, hiyo tosha, hiyo nyumba itakaa vizuri. Jambo lingine, ulikuja kubomoa, ulikuja kubomoa, mmekuja pamoja kwa nini? Mawazo yako ndio umekuja pamoja kumbomoa, umekuja ili umbomoe. Ni kwa nini mmekuja pamoja? Leo tuko na watu, najua vitu vingine isemagwi chache, lakini mimi ni tofauti. Leo tuko na wanaume kanisani wana regret kwa nini walioa huyu mwanamke. Leo tuko na wanawake kanisani wanajuta kwa nini waliolewa na huyu mwanaume. Because mwingine anasema tangu aingie kwa maisha yangu, maisha yangu imekuwa mbaya. Tangu aingie kwa maisha yangu, kila kitu yangu yote inaenda mbaya. Ndio ulimwoa umjenge, sio umbomoe. Umeolewa umjenge, sio umbomoe. Umekuja kumtia moyo, umekuja kumtia moyo. Haujakuja kumvunja moyo. Hamjakuja pamoja mvunjane moyo, mmekuja kutiana moyo. Mmekuja pamoja kupeana support. Linen, support your husband. Ndongo, support your wife. Kama kuna mtu unaweza support hii dunia, support your wife. Support your husband. Usijaribu kuwa opposition. Usijaribu kuwa opposition, ndio utajua mkono ya serikali ni mrefu. Maana zingine ziko si ndoa, zingine ni opposition na government. Mashindano ndio imejaa pale ndani. Kwa nini mmekuja pamoja? Mmekuja pamoja mjengane, mwende mbele. Anatarajia mengi kutoka kwako. Anatarajia mengi kutoka kwako. Usiwahi hata siku moja kuwa adui ya bwana yako. Usiwahi hata siku moja kuwa adui ya bwana yako. Usiwahi hata siku moja kuwa adui ya mke wako. Asione adui kwa nyumba. La mwisho ninapomalizia, vifo vimejaa na vifo vingi ni vya ndoa na mapenzi. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Vifo vimejaa vya mapenzi na ndoa. Wasichana niwaambie, wachana kujiingisha kwa wanaume wengi. Wasichana amen. Wasichana amen. Wacheni kujiingisha kwa wanaume wengi. Uko na huyu anakupea 5,000, uko na huyu anakununulia nguo, uko na huyu anakupelekaga out, uko na huyu unalala kwake. Hiyo ndio inatuma wasichana wengi wanakatwa kama kuku, sababu huyu anaona, anajua ni yeye peke yake ako na wewe, anakuja kugundua kuna mwingine ndiye anakuita out. Akikuita out, anaenda na kuchinja. Angalia vile wasichana wanachinjwa, angalia vile watu wanauana. Angalia leo mpaka kwa ndoa, bwana anainuka anaua bibi na anaua watoto, bibi anainuka na anauana. Sikilizeni hapa sasa ninapomalizia, watu hukosana, mnanisikia? Watu hufanya nini? Watu hukosana. Nyinyi mmekaa kwa ndoa, mmekosana sana. Isiwahi siku hata moja mtu yoyote asiwahi sema hii maneno. Haya maneno usiwahi sema.